Yes, bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, ni siku nyingine tena tunakutana katika kideo kimoja tu, video ambayo inafanya vizuri sana hapa town. Nazungumzia Kibaha, mkoa wa Pwani. Tunakutana maili moja hapa katika kideo kimoja tu ambapo tunafanya vizuri sana katika ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, kwa tunakutana kwa jina moja tu, Kreal Online TV, ambapo pia YouTube tutapatikana pale kwa jina hilo hilo. Kwa hiyo cha kufanya ni kudondoka pale YouTube Kreal Online TV na kusubscribe channel yetu ya YouTube, twende sawa. Ila siku ya leo tuna interview mbili tatu na msanii mkubwa sana hapa Kibaha, mwenyewe anamuita ABASINGLE. Tutafanya naye mahojiano mawili matatu, atatueleza ngoma yake mpya inatoka lini na kwa nini yupo kimya kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo leo nipo naye hapa studio, usiondoke. Yeah, bwana, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba Kreal Online TV leo tumemdondosha mnyama mkali ABASINGLE. Nipo naye studio hapa kama unavyomuona. Bwana ABASINGLE, mambo vipi?
Poa poa, kwema?
Kwema kama kawa.
Kama dawa, kama dawa.
Mbona kinyonge sana au kwa sababu ya ukimya muda mrefu wa ngoma?
Amna, nafikiri pia kwa ajili ya hisia humu ndani iliyopo ndio maana kidogo.
Ndio. Okay, ABASINGLE, kama mimi presenter nakujua vizuri, lakini kuna ambaye anatazama sasa hivi hii video hakujui, anasikia sikia tu ABASINGLE ni mtu gani au anasikia ngoma yako. Hebu mueleze vizuri kwa Mtanzania ambaye anatazama sasa hivi hii video ambaye hakujui.
Actually ABASINGLE kama ABASINGLE ni msanii wa Bongo Flava. Nafanya music ya aina ya Afro pop, nafanya R&B music, Afro pop ya ile Afro beat ya Afrika.
Yeah.
Pia nafanya na mitindo fulani ya kibongo pia ambayo ni Baibuda style. Na nimeanza muziki si muda sana, lakini niko katika kuendeleza kipaji changu ambacho ninacho ili kufanikisha yale ambayo mengine ninayotarajia, kama ambavyo wasanii wengine ambao tuko nao Tanzania wamefikia katika kiwango hicho, ndipo ndoto ya kila msanii anahitaji kufikia katika sehemu hiyo.
Okay, ABASINGLE, kuna swali moja nataka nikuulize kwamba ni rasmi muda gani ambao uliingia kwenye game ya muziki, namaanisha muziki wa Bongo Flava ambao unafanya kwa hivi sasa?
Kama nilivyosema awali kwamba sina muda mrefu wa hivyo wa muziki, lakini niko ndani ya muziki muda mrefu, kwa maana kama mdau, kama shabiki pia, lakini kama mimi artist, kama artist kabisa ni na almost miaka 5, miaka 10.
Okay, ngoja basi nikupunguzie kidogo. Yaani kazi yako ya kwanza ilitoka lini? Maana kuna mtu labda kuna sehemu alikuona, labda kuna ngoma labda ulitoa kuna kipindi ukaipotezea hivi. Kwa hiyo nataka nijue kwamba ngoma yako ya kwanza ulitoa kipindi gani na ilikuwa inaitwaje? Ngoma ambayo watu wamekutambua kama wewe official ABASINGLE sasa.
Yeah. Hapo unaweza kusema sasa ndo nimekuelewa, kwa sababu nyimbo ambayo toka nimetoa ni Msagalumba ambayo ilitoka official kabisa ina miaka 2, 3, 4 hivi, kwa sababu toka nimetoa hivyo na nimekuwa kimya kipindi kirefu kutokana na management ambayo nilikuwa nayo kupitia hiyo nyimbo na kazi zangu ambazo nilikuwa nafanya, kama tumestop kutokana na mikakati ambayo tuko nayo kidogo, tukaamua tu stop, lakini kuna kazi ambazo zitakuja nafikiri mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka ujao.
Yeah. Huoni kama kuna madhara yoyote yanakuletea au effect zote katika kipindi ambapo umetulia kwa muda kufanya mziki, au kuna shughuli nyingine unajihusisha mbali na mziki wa Bongo Flava uliokuwa unaofanya? Manake kwa kipindi kirefu sana hujatoa ngoma, yani upo tu kimya. Sasa sijajua upo maskani, upo mtaani, au kuna harakati nyingine unazisukuma ili watoto wale nyumbani.
Hiyo ipo kwa kila msanii na kila mtu ambaye anajua thamani yake. Siku zote nimekuwa niko kimya, lakini nipo kwenye mziki pia. Ina maana kuna time ya kufanya mazoezi na kuna time ya kufanya mambo mawili matatu ili uweze mkono kwenda kinywani. Lakini kubwa kabisa kipato ambacho napata kinatokana na huo huo muziki, kwa sababu sometimes pia nafanya kuandikia wasanii wenzangu pia baadhi ya nyimbo wanauza na nini, lakini pia nakuwa niko chini ya studio baadhi ambazo nakuwa kama ni meneja wa hizo studio na kushiriki katika nyanda tofauti tofauti za.
E bwana ABASINGLE, kwa kipindi kirefu ambacho ulikaa maskani, namaanisha mtaani, bila kujihusisha na mziki wa Bongo Flava, Je, kuna wasanii labda wawili watatu walikufuata wakakuomba kolabo au kuna mapromota walikupigia kuhusu shows na vitu vingine kama hizo, kama interview kama leo nilivyokuita hapa, zilijitokeza au zilizima kwa kipindi ambacho ulitulia katika muziki wa Bongo Flava?
Mara zote ukiwa kama umefanya kazi kwa kipindi fulani, alafu kuna watu wanakutambua, kuna wale wadau ambao uko nao kama rafiki zako, jamaa zako.
Yes.
Kuna vitu baadhi vikitokea huwaga mnapeana taarifa kwamba bana kuna show fulani, kuna hivi. Kwa hiyo ile ambayo naweza kufanya nafanya, ile ambayo siwezi kufanya siwezi kufanya.
Siwezi kufanya.
Lakini pia kwa upande wa wasanii nako ipo hivyo hivyo kwa wale ambao wanaohitaji kufanya kazi, lakini mara nyingi huwa tunaongea kwamba labda kazi inaweza kaenda official au isiende official kwa wakati ambao wao wanataka au nini. Lakini nyimbo ambazo nimefanya kama collab nafikiri nilifanya na watu ambao ni kama ni crew yangu mimi, ambayo kama watu ambao tuna partner, unajua tuna crew ambayo tunaita Papi Colors. Kwa hiyo tuna nyimbo nilifanya nafikiri inaitwa Sex Lady, nilifanya na Mountain 100, alafu na jamaa yetu ambaye anaitwa Big J. Hiyo ndio nafikiri nyimbo ambayo nilifanya ikawa kidogo na impact nje ya nyimbo yangu Msagalomba.
Yes, bwana, kama ndo kwanza unafungulia TV yako au ndo kwanza umebonyeza kitufe cha YouTube yako channel ukakutana na hii show ya Kibabe ambapo ni hapa hapa Kreal Online TV. Uko na Latino Mafia Mtumbari, baddest boy in town. Unaweza kunipata pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo latino_mafia. Bila kusahau kwamba leo tupo na msanii mkali ABASINGLE. ABASINGLE bwana, hebu kuna mtu labda anataka kujua katika mitandao ya kijamii unapatikana vipi ili chapo hivi tunavyoendelea na interview akakucheck ili ajue wewe ni mtu wa aina gani.
Ya Instagram natumia ABASINGLE TZ na Facebook natumia ABASINGLE Shine, lakini pia Twitter pia niko natumia ABASINGLE Shine.
Yes. Hizo zote ziko active au kwa sasa hivi umetulia kwanza? Unajua tena wasanii wakishatoka kwenye game kidogo wanaonekana kama wamefulia fulani hivi. Wewe kwa upande wako uko vipi hiyo?
Zote ziko active, lakini haziko active kwa maana mimi kabisa kabisa natumia, lakini kuna mtu ambaye anaziendesha kutokana na mimi niko hivyo, kwa hiyo wanasema kama niko kambini kidogo kutengeneza kazi zangu, lakini mwisho wa siku huwa nazipitiaga na kwa hiyo ziko active.
Yes, ABASINGLE, ukiachilia mbali muziki unaofanya wewe pia ni mdau mzuri sana wa muziki wa Bongo Flava, si ndio?
Yeah.
Kwa kipindi kifupi, sisemi kirefu kwa sababu wewe sio mkongwe sana kwenye tasnia. Tumetoa ngoma, umefanya vizuri katika muziki, lakini kuna kipindi ulistop, si ndio?
Yeah.
Kwa katika hicho kipindi ulichostop kwenye game, wewe kitu gani ambacho tunaona kimemiss katika muziki wa Bongo Flava? Unaona kabisa hapa kuna gap hapa lipo ambapo nikipewa nafasi sasa hivi au ujio wangu mpya nitaenda kuliziba lile gap.
Yeah. Siwezi kusema sana hiyo, lakini kila mtu ana mziki wake actually anaopenda na pia anaohitaji kwa muda fulani, kwa sababu kuna muda kuna style fulani za nyimbo ambazo zikienda hizo unakuta wasanii wote wanafuata huko, lakini pia kuna muda kuna style ya mziki fulani ukiwa hivyo unakuwa unalega, yani unalega kwa maana upi, inakuwa haijulikani mziki upi ambao unahitajika kwa wakati huo, kwa sababu unaweza kukuta sometime kuna kipindi hapa ilihit sana singeli, ikafikia hatua kwamba kila msanii sometime anatamani kufanya singeli.
Yes. Wewe pia ni miongoni mwa wasanii waliotaka kufanya singeli.
Sikufikiriaga, lakini nakumbuka na idea ya kufanya singeli kwa maana baadhi ya maneno, yani labda kuna mashairi ambayo yanahitajika kwenye singeli, basi unampa msanii ambaye wa singeli anafanya. Lakini kwa namna hiyo, kwa moja au nyingine, inamaanisha kwamba kwa gap ya sasa hivi ilivyo muziki sasa hivi nasema umebalance. Umebalance kwa maana ipi? Kwamba chochote utachoweza kukifanya kwa vile ambavyo utakuwa mmejipanga, iwe wewe iwe au management yako na yani wewe wote wana back up watu wako, unaweza ukatoboa kwa namna ambayo vile ambavyo Mungu amekujalia. Kwa sababu nasema muziki umebalance kwa sababu wasanii wote wakubwa sasa hivi wote tumewajua ni wakubwa hapo kwenye pikio, kwamba fulani ni mkubwa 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 mkubwa. Kwa hiyo sisi ambao tunakuja huku chini ni rahisi kupenya, kwa sababu wakubwa wote wamebalance. Wamebalance kwa maana ipi? Wapo katika size ambayo imewatosheleza.
Okay, ABASINGLE, nadhani kwa sasa hivi unajiandaa kurudi katika mziki wa bongo, mziki uliokuwa unafanya zamani, namaanisha Bongo Flava, si ndio? Katika umejipanga vipi au unasema maandalizi yako yako vipi? Je, upo chini ya management labda au kuna program mbili tatu ambazo umeziandaa ukasema kwamba ujio wangu utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko mara kwanza nilivyokuja, mashabiki wako namaanisha watakupokeaje? Yaani umejipangaje kwenye swala hilo?
Unajua watu wengi ambacho hawajui, pengine ningependa kuwajulisha, au kila msanii sisi ambao tuko chini ambao tunatamani kufika pale tuna maono, yani maono kwamba natamani kuwa fulani, kuwa fulani, kuwa fulani, lakini vipi misingi yako unaipanga ili uwe huyo ambao unataka kuwa au ufike pale ambapo unakusudia kufika. Kwa mimi upande wangu hata naweza kusema kipindi kilichonifanya mpaka nimesimama hivi mpaka hivi sasa, hii yote kutaka niwe kweli mwenye mafanikio yale ambayo nahitaji kufikia pale. Ingekuwa tunataka kuwa nisikike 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 hivyo alafu nisifikie malengo, ingekuwa basi sasa hivi na nyimbo 7 au 8, lakini sitaki hivyo. Na kwa sababu sitaki hivyo, ilifikia hatua kwamba kuna misunderstandings za hapa na pale, nikasema basi nahitaji kufanya kusubiri. Na hichi ambacho naweza kusema ninachosubiria muda wote au ninachosubiria muda wote, muda sio mrefu kinaweza kuleta majibu. Kwa hiyo siwezi kusema sasa hivi nipo chini ya management ipi, na kwa sababu protocol ambazo tupo nazo inabidi nisubiri kwanza mpaka itapokuwa official ndio nitatambulisha na kujaje au na nitarudi katika wakati huu.
Kwa wakati uliokaa kimya, ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo umeziandika zipo kwenye madaftari au zipo studio?
Nyimbo ziko nyingi sana, ziko nyingi, lakini sitaki kuwatisha watu kwa sababu sometimes unaweza kuwatisha watu afu ikawa isiwe vile ambavyo watu kama walivyowatisha wakategemea, ikawa tofauti ambavyo walivyotegemea walikuwa jinsi ulivyowajulisha. Kazi zipo, naendelea kufanya kazi kila siku. Ikifika time ya kuziachia watazisikia na watajua na ngoma kiasi gani.
E bwana ABASINGLE, ujue hivi tupo live, kuna msela labda kakaa maskani sasa hivi anasikia sikia tu tunamwongelea ABASINGLE, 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 Sagalumba uende, si ndio?
Yeah.
Hebu wape intro kidogo ili wajue kama huyo tunayemzungumzia ndiye au si. Kuna mtu alisikia ngoma yako labda aje kuona, maana ile ngoma sina kichupa, ngoma yako ulofanya.
Yeah.
Okay, labda tu anakusikia kwenye redio, amesikia ngoma yako kwenye libraries na vitu vingine kama hizo. Hebu mpe intro ya ngoma yako au mpe intro ya kionjo cha kazi zako moja.
Sawa. Asema gamba chori ukanifanya mtoto wa kijijini, sina stori unanguruma filemboni wakina duli wote asilani ukujali ndo ukapata tamu yangu. Kama mimi na udhaifu utayaona kwa mwingine, ubinadamu mapungufu yako sikuambia wengine. Najua una visa vya haki na ukwa, pesa nilikupa na ulichokitaka. Asema kama ni mali pesa na kwa pia mitakugawia, ila bora uende. Oh, msaga rumba we, arumba, msaga rumba we, arumba, msaga rumba we, msaga rumba we.
We Sagalumba we we. E bwana, katika ngoma zako au katika ngoma ambayo nazikubali kiukweli kwa upande wangu, kwa sababu hii ngoma sikuisikia kwa kipindi kirefu, nimesikia siku tatu nyuma hapa nikisikia nyimbo.
Yeah. Yeah.
Kuna mwanangu anaitwa Pavi alinifuata akanisikilizisha ngoma yako bwana, nilivyoisikia nikasema huyu jamaa huyu kwa nini hii kwa ngoma kali kama hii, kwa nini haikuiti kwa kipindi kile ilipotoka?
Yeah.
Nikajiuliza sana, wewe kwa upande wako unaona kwa nini ngoma haikufika ile sehemu ambayo inastahili kuwepo?
Yeah.
Maana ni ngoma ya muda kidogo, lakini ukisikiliza sasa hivi maadhi yake, zile melody zilizopita, ni ngoma moja kali sana.
Yeah.
Wewe kwa upande wako unaona kwa nini ngoma haikufika pale ilipostahili kufika?
Msaga Rumba wimbo naweza kusema ilifika inapostahili kwa sababu ya vile ambavyo tulijipanga. Unajua kama wanasema ukishindwa kujiandaa, jiandae kushindwa.
Ndio kushindwa.
Kwa hiyo vile ambavyo tulivyofikia hatua ya kujiandaa kwa ile ngoma pale ilipofikia, nasema imefanikiwa. Imefanikiwa kwa sababu gani? Sikuwahi kupigwa katika media kubwa hivyo, lakini kupitia nyimbo hii nilipigwa katika media kubwa. Unajua, na kwa muda ambao ule ule ambao mimi nilikuwa na struggle na hiyo nyimbo na watu ambao nilikuwa nipo nao, ilifikia hatua ambayo ilistahili. Kwa sababu pia speaking Msaga Rumba ni nyimbo ambao pia wimbo ambao watu hawakujui, nilifanya na producer Lollipop. Lollipop ndo ambaye huyu Good Luck Gosbet.
Yeah, okay.
Nilifanya hii kabla hajatoa hizi nyimbo.
Kwa yeye aliproduce au alikuandikia mistari au alifanyaje?
Ndo naenda huko.
Yes.
Kabla hajatoa hizi nyimbo zake tulifanya wimbo kwa sababu tulikuwa the same mahali pamoja ambako tunafanya kazi na pamoja naye, unajua. Kwa hiyo ilipofika time ya kufanya wimbo, Huu ambao nimeutoa nilikuwa na idea mimi kama nataka wimbo fulani, wimbo fulani wa hivi, lakini nataka kidogo tofauti na zile nyimbo ambazo zako umeshawahi kufanya katika midundo, unajua. Basi tukaorganize siku ya kufanya kazi, tukaenda studio, tukafanya hii beat ya, tukafanya beat ya Msaga Lumba. Nilianza kuandika mashairi. Kwenye mashairi ambayo nimeandika asilimia 80 nimeandika mwenyewe, ila asilimia 20 amenisaidia Lollipop.
Lollipop.
Kwa nini amenisaidia? Wimbo kabla ya kuwa Msaga Lumba ulikuwa unaitwa Uende, kwamba kwa hiyo basi kama ni mali pesa na kwa pia bora uende.
Bora uende.
Baadaye kionjo cha Msaga Lumba alinipa Goodluck Gozbert ambaye ni Lollipop, ni producer ambaye alifanya wimbo, kwamba kwa nini usiongeze kitu fulani, na hiyo ilimvutia kutokana na idea ya wimbo ulivyokuwepo.
Okay. Okay, kwa hiyo hapo mlikutana studio au ulimtumia kazi zako kabla haijakuwa tayari au inakuwa vipi hapo?
Yeah. Hii nyuma yangu na mimi na Goodluck tuna vitu vingi mimi na yeye.
Yeah. Ah, okay, it's just your kama brother yako hivi.
Ya kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekaa sana.
Okay. Yes.
Yaani tumekuwa pamoja nyumba moja almost zaidi ya mwaka mzima, hata miaka miwili nafikiri inafikia hivyo. Tofauti na sasa hivi ambavyo kila mtu anakuwa maisha zake, lakini kama nahitaji kitu au nini, au yeye akitoa kila nyimbo, akitoa wimbo wake akitoa, basi lazima hata tunatafutana ile kwamba bana, nyimbo ya kazi mpya umesikia vipi, unaonaje, hivyo tunashauriana na nini. Lakini ni mtu ambaye yuko poa, amesupport, na ndio maana Msaga Lumba imefika hapo ilipofika.
Okay, bwana ABASINGLE, kuna swali la kizushi kidogo hapa.
Yeah.
Je, una plan yoyote kubadilisha jina lako la muziki? Labda kasema nikifika sehemu fulani na mimi nitajiita labda nani nani, majina makubwa makubwa yale, au utasaga lumba na jina hilo hilo mpaka utakapoona bwana nimefikia malengo yangu?
Kwa sababu kila mtu ana maono yake, sijui baadaye nitakuwa nani, lakini majina yapo na maana, kwa sababu mimi jina langu la ABASINGLE lina AKA zake za mbele, ABASINGLE Shine, pia na nyingine nickname nyingine ya Tandu.
Okay.
Kwa hiyo yapo hivyo.
Nishakutana na jina la Tando ndio maana nikakuuliza swali kama hilo.
Yeah.
E bwana ABASINGLE, umeniambia kama umeshakaa kidogo na Goodluck Gozbert Lollipop, umeshaishi naye kwao kidogo na familia naye vizuri. Nikajiuliza kwa haraka haraka, kwa nini ukaingia kwenye muziki na sio kitu kingine? Yaani kitu gani kimekuinspire ukaingia katika game ya muziki? Na hapo hapo Goodluck Gozbert anafanya muziki wa gospel. Kwa nini sasa kama yeye ni blaza zako au ulikuwa karibu naye, kwa nini nyote msifanye muziki wa gospel? Nani aliyekuinspire au kitu gani kimekufanya uingie katika muziki wa Bongo Flava kwa miguu yote miwili?
Tuna kawaida sisi tunavyoishi wasanii tofauti tofauti. Mimi leo sijafanikiwa hivyo, lakini wale waliofanikiwa una wasema kwamba ni mablaza zako, mablo, makaka zako. Kwa hiyo ndio maana nimetumia lugha ya kusema Lollipop ni kama bro wangu, unajua. Kwa blaza wangu kwenye music, blaza wangu kwenye yeye alivyo amefanya kazi za kadhaa kama za kina Baraka, za kina Mo Music hivyo. Kwa kupitia na ule uzoefu wake katika muziki ndio imekuwa kuna kitu kama hicho. Lakini kusema kwamba nimeingiaje kwenye muziki, nani ameinspire, wasanii wengi wameinspire, lakini katika wengi hao yupo ambaye kabisa yule anasema huyu naimba nataka kuwa kama yeye au napenda kuimba kama yeye hivyo, unajua zile.
Ndio.
Ni Kasim Mganga. Kwa nini Kasim Mganga? Kwa sababu Kasim Mganga ana maadhi fulani anaimba kidogo, ana upwani pwani ambao unajua zile sisi watoto wa madrasa kidogo tuna uimbaji wa kaswida kaswida hivi. Kwa mimi nimepata kuvutiwa naye kupitia hizo njia zake ambazo anaimba tangu Awena haiwezekani na manyimbo yake mengine mengine.
Kwa hiyo kwa upande wako umenikimbia, sio kwa sio kwa nakuuliza, lakini na umenijibu mule mule kwamba katika kwa tafsiri yako ni kwamba katika wasanii wa kiume unaokubali Bongo na walio kuinspire kuingia kwa miguu yote miwili katika game ya muziki Bongo Flava ni Kasimu Mganga.
Yeah. Yeah, kabisa.
Hiyo ni true, ipo real kabisa.
Hiyo kabisa kabisa.
Na kwa upande wa wanawake, mwanamuziki gani au msanii gani ambaye unamkubali sana, unasema huyu hata ikitokea kesho kufanya naye collab, akiniambia njoo sehemu fulani, kwa miguu miwili umefika?
Hii bila kumung'unya maneno niseme tu Lina Sanga. Kwa nini Lina Sanga? Lina Sanga pia ni mtu ambaye nimejua naye muda mrefu kidogo. Kujua naye kwa maana kama sister ambaye namkubali kama ambavyo anavyoimba, alafu pia najuana naye yeye kama yeye katika hizi Purukushani za music. Lakini tofauti na yeye Lina, wapo wasanii wengi wanafanya vizuri, tunawasikia na napenda kuwasikiliza, lakini the best Lina.
Okay, kwa hiyo ulishafanya taratibu zozote za kukutana na Lina au kufanya naye, yani kuomba kufanya naye collab na mambo mengine kama hayo?
Mimi kidogo niseme na bahati ya kuwa karibu na wasanii wengi wakubwa, japokuwa wengine sijawa mention, lakini wengi hivyo nao. Lakini mimi kusudio langu si kwamba tu niimbe nao wale watu, bali nafanya kuwa karibu nao. Kuna vitu najifunza, kuna vitu navijua kupitia wao kwamba okay, ukifanya hivi unafeli, ukifanya hivi unafaulu. Kwa hiyo Lina kama Lina, ikifikia time ya kufanya naye wimbo, nitafanya naye wimbo, lakini sio kila wimbo nitakayotaka kuuimba basi utahitaji msanii fulani mkubwa niimbe naye. Itategemea na time, itategemea pia na mzuka ambao msanii huyo yuko nao au mimi niko nao, kwamba wimbo huu nikimweka msanii fulani, nikiimba na msanii fulani utafikia pale ambako nahitaji ufike au utakuwa umeendana na
Okay, ABASINGLE, unajua katika maisha siku zote hakuna kitu ambacho unakifanya hakina mafanikio.
yeah.
Kila kitu unachokifanya hata kiwa kina athara kubwa kiasi gani, lakini asilimia kidogo katika 100% lazima kiwe na mafanikio.
Yeah.
Wewe katika game yako ya muziki uliofanya mpaka leo, kuna asilimia ngapi au kuna mafanikio gani na yapi na yapi umeyapata?
Yeah. Yeah. Mafanikio makubwa mimi ambayo nimeyapata, mojawapo au mbili mpaka tatu, ni ambayo pia nimeyazungumza. Nimeyazungumza kwa maana kujuana na wasanii wakubwa kabla mimi sijatoka kuwa msanii mkubwa hivyo, lakini pia kuongeza fan base ya watu. Unajua hicho ndo unajua, ukiacha rasilimali za vitu vingine, sisi tunaita wasanii kama wasanii tunahitaji rasilimali ya watu, watu mashabiki, watu marafiki hivyo tofauti tofauti ambao nawajua na ambao nisio wajua. Wale ambao unawajua wanakuongezea mapenzi zaidi kwako, na wale ambao sio kujua watakujua zaidi kupitia kazi yako, kama ambavyo wewe tumejuana na unajua kupitia kazi hii ambayo mnafanya ya muziki.
Okay, bwana, kwanza mimi nataka nijue mpaka sasa hivi una kazi ngapi ambazo official zimetoka, kazi ambazo umefanya, either umeziandika, umemwandikia msanii fulani, au twende kwanza kwenye ngoma, una ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo zishatoka zipo mtaani watu wanazisikiliza?
Yeah. Yeah. Ngoma kama ngoma ambazo ziko mtaani, nyimbo ambayo nimetoa official kabisa ilikuwa Msagalumba, lakini nyuma ya Msagalumba au mbele ya Msagalumba kuna nyimbo ambazo niliziimba, nimezitoa.
Sagalumba.
Nyimbo hizo ambazo tofauti tofauti zipo tu ambazo zile za mtaani yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia ngoma ambayo imekutambulisha kama wewe na ngoma ambayo unatamba nayo mpaka sasa hivi ni Msagarumba. Kwa hiyo ngoma moja ambayo ndio unasumbua nayo mpaka sasa hivi.
Msagalumba. Yeah.
Hakuna kazi nyingine yote ambayo umeifanya.
Nimefanya kazi zingine
Ukiachilia mbali zile za kushirikishwa, kazi zako mwenyewe ambazo mpaka sasa hivi tukisema labda tunataka uingie management na mtu fulani, uandikishe kazi zako ambazo umezifanya ili aweze kuzisupport katika mziki wako.
yeah. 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 Zipo nyingi studio, lakini zipo studio ndio zipo chini ya watu, kwamba kuna vitu ambavyo nasubiri vikishakuwa tayari ndio ni ya
Kwa mambo ya mipani hajakaa sawa au vipi? Kwa ma producer umezilania uongo.
ya lakini zipo nyimbo ambazo tu nilizitoa kiholela holela, yani zipo mitandaoni na tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti kama library na nini, lakini nafikiri ikifika time ya kutoa nyimbo official zaidi tofauti na hizo nitatambulisha.
Okay, bwana, kukumalizia malizia tu, naomba utoe neno la mwisho kwa mashabiki zako, unawaahidi nini? Kwamba leo wamekusikia katika Kreal Online TV. Je, unawaahidi nini badala ya hapa, badala ya kufanya interview hii kuna nini? What next about this interview? Yaani nini kinafuata badala ya hii interview?
Kikubwa tu mimi ninachoomba kwao ni support ambayo haitakuwa na mwisho, kwa sababu mimi siwezi mwenyewe, unajua wao, na naamini kuna watu ambao wana hamu ya kunisikia tena, lakini niwaahidi tu kwamba kutoka sasa sio muda mrefu sana, nafikiri nitatoa wimbo mpya, na sio wimbo tu, itakuwa ni video kabisa, na alafu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akitujalia, kwa sababu kikubwa ni uzima, itapokuwa tu sawa, nitakachohitaji tu kwao support na basi nitupigia.
Yes. Na Msagalumba hujaifanya video, si ndio?
Sikuifanyia video na sikuifanyia video kwa sababu kuna misunderstanding ambazo zilitokea, kwa hiyo ikabidi nisishoot, unajua.
Oh, kwa hiyo kama kuna mwekezaji atajitokeza sasa hivi akasema kwamba anataka ile ngoma ukaimaster tena vizuri, ukairudie labda Ili muifanyie video ili iweze kufika mahali fulani, ili ikaleta impact kwako na kwa management ambayo anataka kusign.
Kwa uwezo wangu mimi sasa hivi kwa nyimbo tena ile sasa hivi haikupata muda mkubwa wa kusikika hivyo. Ile yenyewe ilipo inaweza ikaishi au ikarudi tena kupitia nyimbo ambazo nitakazozitoa baada ya sasa. Kwa sababu nikisema ni nani tena ile na wakati nina kazi zingine nyingi mpya, naweza nikasema ni kali zaidi ya ile, kwa sababu naamini sana katika uwezo wangu, unajua. Kama ile imeweza kukaa hivyo na watu kuendelea kuipenda, basi wataendelea kuipenda baada ya kutoa tena kazi zingine.
Okay, hapa kuna Jux, hapa kuna Alikiba, hapa kuna Harmonize. Wote kwa siku moja wanataka wafanye collab na wewe. Utaenda kwa nani hapa?
Hatari sana.
Jux, Alikiba na Harmonize wote wanataka collab na wewe. Wewe kwa siku hiyo, na huwezi kujigawa. Kila mtu anataka collab kwa wakati wake.
Wanataka collab na mimi au mimi nataka collab na wao?
No, wao wanataka, lakini yani imetokea azali. Bwana kakupigia Alikiba simu asubuhi. Bwana njoo sehemu fulani nataka tufanye collab na wewe. Hujakaa sawa, nani Harmonize kakupigia. Mara kidogo Jux kakupigia. Wote kwa upande wako utaenda kwa nani? Utaona kama nikienda kwa msanii huyu, kwanza combination yako na wewe vitaenda sawa, na unajua kabisa mziki utafika mbali na ataniinua kwa kiwango fulani ambacho nakitaka mimi au unachokitaka wewe kwa upande wako.
Yeah. Niseme tu wote ni kaka zangu.
Yes.
Lakini kwa sababu nichague ni mmoja, Konde Boy.
Au sio? Nakubali mwanangu. Bwana, unaangalia Kreal Online TV, hujachelewa, cha kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili tuende sawa. Kila siku tunakutana hapa hapa, au sio? Leo tupo na msanii mkali, unaweza kumuita ABASINGLE ambaye alitamba na kibao chake au ngoma yake inakwenda kwa Sagarumba we, au sio? Bwana ABASINGLE, kwa kumalizia malizia, labda kuna management fulani inataka iingie mkataba na wewe, au kuna mtu anataka tu kwa upande wake anakukubali kazi zako, anataka kusimamie. Hebu mwambie anakupata pata vipi, namba zako za simu, labda mitandao yako ya kijamii, yani kwa urahisi upi anaweza kupata? Au bwana mimi sina simu, kuna saa nyingine ni usual hana simu, uongo.
Yeah.
Bwana mimi nitembee sehemu fulani nitakukuta ili tuweze kufanya kazi. Kuna watu kibao sana kuangalia. Kwa hiyo hebu wape contact zako au details zako zote ili kama kuna mtu yoyote ambaye anataka afanye kazi na wewe ili akupate kwa urahisi zaidi.
Nafikiri tu nitumie social network.
Yes.
Facebook ABASINGLE Shine, ABASINGLE ya Kiswahili. ABASINGLE na watch space, alafu naacha nafasi unaandika Shine. Instagram ndio hiyo ABASINGLE TZ.
Okay, mimi nadhani ulishaambia mashabiki zako neno la mwisho, kwa hiyo hatuna la ziada tena, au sio?
Kabisa kabisa.
Yes, bwana, uko na mimi the baddest boy in town, the most hottest guy in Africa, Latino Mafia Mtumbaa. Tulikuwa sambamba kuanzia mwanzo wa show mpaka sasa hivi tunaelekea ukingoni hivi. Mimi nadhani sina la ziada. Pia unaweza kunicheck kupitia ukurasa wangu wa Instagram, napatikana kwa jina moja tu, Latino Mafia. Unaandika latino_mafia then tunaenda sawa. Pia usisahau kupita katika kurasa zangu nyingine za mitandao ya kijamii, namaanisha Facebook, I mean Facebook na Twitter, kwa tunapatikana kwa jina moja tu, latino_mafia, au sio? Tunakutana tena siku nyingine. Ciao.